Punde mnakumbuka nchi yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilihodhi mkutano mkubwa, mkutano wa marais wa Afrika unazungumzia ya upatikanaji wa nishati. Mkutano ule umekwenda vizuri. Ninayo furaha kuwaambia waandishi wa habari wote kwamba wageni wote ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ule, na hasa wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, wengi wao wameondoka salama na wengi wao wamefurahia ukarimu wa wana Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla wake. Mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndio siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote vya kutoka mkuu wa mkoa kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Mpango mwingine ambao tumekubaliana ni kwamba fedha tunazozikusanya katika halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na manispaa zinafika si chini ya bilioni 300. Na kwa mantiki hiyo, Jumanne ya wiki lijalo tutakaa kikao cha pamoja na mtendaji mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa pamoja na wakurugenzi wetu, madasi na wakuu wa wilaya kujadiliana namna ya kujenga ya kawaida inayobeba abiria au reli inayobeba abiria ambayo itakuwa kwa ubia kati ya halmashauri za jiji na mkoa wa Dar es Salaam, private sector na TRC.